Sababu za kushuka hii sura, inasemekana kuna mmoja katika washirikina wa Maka, ni mtu maarufu pale Maka, anaitwa Asi. Huyu bwana siku moja aliingia kwenye msikiti wa Maka pale kwenye Al-Kaaba, na kwa sababu washirikina Makureshi ndo walikuwa watunzaji wa Al-Kaaba, walikuwa wanajitafahari kwa kuingia pale mara kwa mara asubuhi na jioni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama kabla hajapewa utume na baada ya kupewa utume, naye alikuwa anajua utukufu wa pale mahala, alikuwa anakwenda. Kwa hiyo baada ya mtume kupewa utume alikuwa anakwenda pale kufanya ibada zake, na washirikina nao walikuwa wanakwenda kufanya ibada zao kwa mtindo wao, na pia walikuwa wakati mwingine wanakwenda kwa ajili ya maongezi tu, wanakaa pale Al-Kaaba wanaongea mambo yao, wanapanga mipango yao. Kwa hiyo kuna siku katika masiku huyu bwana Asi ibn Wail alikuwa anaingia kwenye eneo la Al-Kaaba, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeye anatoka, shamaliza mambo yake anatoka. Wakakutana hapa katikati, huyu kafiri anaingia na mtume yeye anatoka. Wakasalimiana, wakatumia dakika kidogo kuongea, maana mtume alikuwa hana kinyongo nao. Alitumia dakika kadhaa kuongea mawili matatu, watu wawili. Huyu kafiri, makafiri wenzake wanaona kinachoendelea pale. Walipomaliza maongezi yao, mtume ndo alikuwa anatoka akenda na safari zake. Huyu bwana yeye ndo alikuwa anaingia, na kule anakoingia kuna watu wale waliomuona wakamuuliza, haya, mlikuwa na stori gani pale? Umeongea na nani? Si kama hawamjui aliyeongea naye, lakini mnajua, mna uzoefu nyinyi watu wa mambo ya mjini. Kama mtu wa upande fulani kaongea na mtu wa upande wa pili, basi watu wa upande fulani wanaweza wakamuuliza, ndo umeongea na nani? Sio kwamba hawamjui, yani wanamfedhehesha, umeongea na mtu tusiyempenda. Ilikuwa wewe umpe kichogo tu aende na yake, ndo umeongea na nani? Huyu bwana As ibn Wail akasema, nimeongea na huyu Abtar. Abtar ni jina walilozoea kumwita. Wamemwita Abtar kwa sababu hana watoto wa kiume, na wenyewe hiyo ilikuwa ni terminology maarufu pale Maka, mtu ambaye watoto wake wa kiume wamefariki, kwa hiyo hana mtoto wa kiume, wanamwita Abtar, kwa maana ni mtu aliyekatikiwa na nasabu yake. Kama una watoto wa kiume, mtoto wa kiume anaoa, analeta mke nyumbani, atapata watoto, anakuza familia, jina la familia linakuwa, jina la ukoo linaendelea. Lakini kama hana mtoto wa kiume, mtoto wa kike yeye ataenda kuolewa, atawazalishia watu wengine huko. Kwa hiyo kupata mtoto wa kike ni kupoteza, na ndio maana wao walikuwa hawapendi watoto wa kike, wanapenda watoto wa kiume. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wakati huu yanatokea haya, alishafiwa na watoto wake wawili wa kiume, ana watoto wa kike watupu walobaki, ndo wakawa wanamuita Abtar, ni mtu ambaye nasabu yake ishakatika. Kwa hiyo tusubiri yeye mwenyewe afe, akishakufa hatotajwa tena hapa, hajaacha jina. Na watoto wake wa kike wataolewa, watakwenda kuzalishia watu wengine huko, makabila mengine, familia nyingine. Hana mtoto wa kiume ambaye atalinda jina la familia yake, ataendeleza ukoo wake na jina la babake, hana. Ndo walikuwa wanamuita Abtar. Kwa hiyo kwa sababu haya maneno yamesemwa na watu na watu wanaambizana haya maneno, ikawa hii hadithi inaenea miongoni mwa watu wa Maka Na ikawa Mtume mwenyewe akisikia inamhuzunisha sana, sababu naye sio kwamba hapendi awe na watoto, lakini ni maamuzi ya Allah, hakutaka ambakishie watoto wa kiume. Kwa huzuni aliyokuwa nayo, Allah ndo akamteremshia hizi aya kumliwaza. Inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe kheri nyingi tu, kheri nyingi tu za dunia na akhera wewe umepewa. Kwa hiyo kukosa mtoto wa kiume si sababu ya kwamba wewe kama wanavyokusifia jamaa zako umekatikiwa na kheri. Wewe kheri zako zimeunganika na zipo na wewe maisha yote ya dunia na akhera. Tumekupa kheri nyingi. Fasalli lirabbika, basi jitahidi kuconcentrate kwenye swala zako. Ukiswali uwe unaswali kwa ajili ya Mola wako. Zingatia umesimama kwenye swala yako, unasema na nani, unaomba nini, unaahidi nini. Swali kwa ajili ya Mola wako. Wanhar, yani fasalli wanhar lirabbika, fasalli lirabbika wanhar lirabbika. Ukiswali swala yako hiyo ni kwa ajili ya Mola wako, na ukichinja, kuchinja kwako kuwe ni kwa ajili ya Mola wako. Usifanye mambo yoyote kwa nia nyingine zaidi ya kwamba kumridhisha Mola wako. Inna shani'aka huwa al-abtar, anayekubughudhi kama hao wanaokuita majina mabaya au wanaotunga istilahi za kukufedhehi, kama kukatikiwa wamekatikiwa wao. Huyu aliyekuwa sababu ya kushuka hii sura, hata sisi wengi itakuwa hatumfahamu. Au mshapata kusikia hilo jina As ibn Wail? Si ndo mmelisikia hapa wengi wetu? Basi yeye ndo alokatikiwa, maana hajulikani kabisa hapa ulimwenguni. Lakini yule alomwambia Abtar, watu walichora tu kwenye magazeti yao vibonzo, dunia nzima imetikisika hii. Ana thamani mpaka leo, jina lake liko juu, maneno yake mpaka leo dhahabu, yanafanyiwa kazi na watu wanaofahamu maana. Kwa hiyo akamwambia, achana na maneno yao, wewe sisi tumekutukuza, tumekuenzi, wewe uko juu, tumekupa kheri nyingi za dunia na akhera. Fasalli lirabbika wanhar, basi sali kwa ajili ya Mola wako, na ukichinja chinja kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka huwa al-abtar, hakika ya hawa au huyu anayekubughudhi yeye ndo atakuwa kakatikiwa, sio wewe. Wewe hujakatikiwa na kheri. Naam. Tafsiri ya sura Inna a'tainaka al-kauthar, alkhitabu lirasuli sallallahu alayhi wasallama takriman limaqamihi ar-rafi'i wa tashrifa. Lugha iliyotumika, anasemeshwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna a'tainaka, Allah ndo anayemwambia mtume wake, mimi nimekupa. Hiyo inna haina maana kwamba Allah ana na wenziwe, hapana. Kwa utaratibu wa lugha ya Kiarabu, hiyo ikizungumzwa kwa jamu inaitwa ni sighatu ta'dhimi nafsi almutakallim. Yule msemaji au mzungumzaji anazungumza lugha ya heshima ya kuonyesha utukufu wake yeye mwenye kusema na jinsi anavyowaheshimu anaosema nao. Kwa hiyo ukisikia inna khalaqna, sisi tumeumba, haina maana kwamba Allah ana wenzio walishirikiana wakaumba.
Inna ja'alnakum, tumekujalieni, haina maana kwamba yeye ana wenziwe ndo wanafanya pamoja mambo. Hapana, ni yeye peke yake Allah, hashirikiani na yoyote. Kilugha hiyo ni lugha ya heshima. Hata kama atakuja rais wa nchi hapa mbele yetu akasema, nimekuja, nimesikia wito wenu, mmeniita, matatizo yenu ninayashughulikia, hii si lugha nzuri. Maana ni lugha kama ya kiburi kiburi hivi, mimi mwenyewe ndo nitatatua kila kitu na yaweza mambo yenu ni lugha kama ya kiburi kiburi, si lugha ya heshima. Lakini anasema tumesikia wito wenu, tumekuja kuwaona, tutayashughulikia madai yenu. Kidogo ina sound kwamba ni lugha ya heshima heshima. Aliyesema kidogo kama akajishusha, anawaheshimu wale anaoongea nao. Hiyo ndo maana yake Allah akizungumza mambo anayoyafanya yeye anatumia lugha ya jamu. Kwa hiyo anasema mimi nimekupa wewe mja wangu, mtume wangu, Alkauthar, kheri nyingi, alkhaira alkathira, nimekupa kheri nyingi. Alkhitabu lugha lirasuli, lugha iliyotumika anayesemeshwa anasemeshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takriman limaqamihi, anasemeshwa kwa kukusudiwa yeye hasa, yani ni addressed speech. Takriman limaqamihi, kwa kuonyesha heshima au utukufu wa cheo alichopewa, kwamba ni mtu mwenye cheo cha hali ya juu. Watashrifa, alafu pia ni kutukuzwa au kuheshimiwa. Yani maana yake nahnu atainaka ya Muhammadun alkhaira alkathir, sisi tumekupa wewe Muhammad kheri nyingi, addaim, ambazo ni za kudumu. Kheri ulizopewa wewe ni za kudumu, fi dunia wal akhira, una kheri ulizokadiriwa duniani na akhira. Wa min hadha alkhair, na miongoni mwa kheri ulizopewa, nahrul kauthar, ni mto wa Kauthar. Kauthar ni mto wa maji ambao uko huko peponi, special kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa, na mto huu kama thabata fi sahihi, kama ilivyothibiti katika Sahihi Bukhari, nahrun fil janna, huu ni mto ambao uko peponi. Hafatahu min dhahabin, zile kingo zake, yani fuko zake upande wa huku na wa huku ni dhahabu, mchanga wake dhahabu. Wa majrahu ala durri wal yaquti, sehemu yanamopita hayo maji ya mto huo, kwani bezi ya ule mto ni durri na yaquti. Durri na yaquti ni vito, ni madini ya thamani yanayopatikana kwenye maji, hutoa watu, inapatikana kwenye maji chumvi na maji ya baridi pia, hutoa watu mapambo ya aina mbalimbali ya kujipambia akina mama mpaka wanaume. Kwa hiyo hivyo vitu vitakuwa viko kwenye bezi ya huo mto, dhahabu, yakuti, duri. Turbatuhu atyabu min almiski, mchanga wake unanukia kuliko miski. Ukichota ule mchanga wake, harufu ya mchanga wa mto huo unanukia manukato kuliko miski. Wa mauhu ahla min alasali, maji yake matamu kuliko asali. Si utamu wa sukari, maji yako matamu, unasikia maji mazuri. Maana kila kitu kitamu kinatofautiana utamu wake. We ukila mua unasema mua huu mtamu, lakini na ukila fenesi unasema fenesi tamu. Hata ukila muhogo unasema huu muhogo mtamu, lakini je, utamu wake unafanana? Haufanani, tumezoea tu. Umepiga pilau au biriani unasema tamu kweli kweli, wakati imetiwa chumvi. Kwa hiyo utamu si utamu kwamba lazima iwe sukari, ladha yake.
Deliciousness, ladha ya hicho hayo maji, yani mazuri kweli kweli maji yake. Wa abyadu min athalji, na maji yake ni meupe kuliko theluji. Maji yake meupe kuliko theluji. Theluji ni maji yaliyoganda, yanakuwa meupe. Man shariba minhu sharbatan, atakayekunywa maji ya mto huo angalau gao moja au funda moja, lam yadhmau ba'daha abadan, hatosikiapo kiu maisha yake yote ya kuendelea. Atakayekunywa maji ya mto huo angalau gao moja au funda moja, hatohisi kiu maisha yake yote. An Anasin qala, kumesimuliwa hadithi na sahaba Anas ibn Malik amesema, baina Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama dhata yaumin baina adhhurina, tulikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja yuko mbele yetu, yani tulikuwa tuko naye Mtume sallallahu alayhi wasallama. Idh aghfa ighfaatan, pale ambapo alipata ighfa. Ighfa sema ni kama kuemewa hivi au kughumiwa, akatoka katika mudi ya kawaida. Hiyo ni alama alokuwa wamemzoea nayo masahaba anaposhushiwa wahi, anatoka katika mudi ya kawaida, mkamuona kama ana jambo analolifikiria hivi. Hiyo ndo ighfa. Kwa hiyo walikuwa wako na Mtume wanaongea kama kawaida, ikamtokezea hiyo hali, na wenyewe walishaizoea, sema sasa hivi anapewa wahi, hayuko katika mudi ya kawaida. Thumma rafaa ra'sahu, baada ya kipindi akanyanyua kichwa chake. Mubtasiman, aliponyanyua kichwa chake au uso wake kanyanyuka pale na tabasamu. Alikuwa yuko katika hali ya kawaida, pale alipoemewa, aliponyanyuka kaamka na tabasamu. Faqulna, tukamwambia Mtume, ma adhakaka ya Rasulallah, mbona unacheka? Kimekufurahisha kipi ewe Mtume wa Allah? Kipi kimekufanya ucheke? Qala, Mtume akasema, unzilat alayya anifan surata, nimeteremshiwa hivi punde hapa sura ya Qur'ani, yani kashushiwa wahi. Faqaraa, akaisoma sura aliyoteremshiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Akawasomea hizo aya tatu, ndo kateremshiwa wakati huo. Thumma qala, alafu baada ya kuwasomea sura yote nzima yenye aya tatu, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atadruna mal kautharu, nyinyi mnafahamu hiyo kauthar ni nini? Wamesikia na wamefahamu, inna a'tainaka al-kauthar. Sasa Mtume akawauliza, atadruna mal kauthar, munafahamu nini kuhusu hiyo kauthar? Nini kauthar? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, tukamwambia Allah na mtume wake ndo wanaojua, sisi hatufahamu. Qala, Mtume akasema, fa innahu nahrun wa'adanihi rabbi azza wa jalla, Kauthar ni mto ameniahidi, ameniwekea mimi mto huo Mola wangu azza wa jalla. Fihi, kwenye mto huo, khairun kathirun, muna kheri nyingi. Huo mto una kheri nyingi, una neema nyingi. Huwa haudhun, kwanza mto huo ni hodhi. Taridu alaihi ummati yauma alqiyama, hodhi ambalo umati wangu watakunywa maji yake siku ya Kiyama. Yani ni mto mrefu unatiririka kutoka peponi, lakini kuna sehemu kama pameandaliwa hodhi, hapo yatakuwa yametuama hayo maji kwa wingi, watakunywa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama siku ya Kiyama.
Yeye ndo kaandaliwa mto huo kwa ajili yake na matumizi makubwa. Watu watakapotoka mauqiful qiyama, kabla ya kwenda peponi, kila mwenye pepo ana manzili yake. Kabla ya kwenda peponi, wanapitia hapo watu wa umati wake wanakunywa maji hayo. Na kwa nini wameandaliwa hayo maji? Ni kwa sababu siku ya Kiyama kwanza, sio usifikirie ni siku kama hizi siku tunazohesabu, siku yenye masaa 12 mchana wake na 12 usiku wake ukapata saa 24. Hapana, siku ya huko ni kubwa kuliko tunazohesabu sisi hapa. Siku moja mbele ya Allah kama alivyosema, inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, siku moja mbele ya Mola wako ni kama siku 1000 ni kama miaka 1000 munayohesabu nyinyi hapa duniani. Inna yawman inda rabbika, siku moja mbele ya Mola wako, ka alfi sanatin mimma ta'udun, ni kama miaka 1000 mnayohesabu nyinyi hapa duniani. Hiyo ndo siku moja ya akhera. Lakini siku moja kule, hiyo siku ya Kiyama, baada ya watu kutoka makaburini, wanakwenda zile mbio mpaka wanatuama kwenye uwanja mmoja. Hapo kwenye uwanja kwanza wanakaa watu kiasi cha muda wa miaka 50,000. Inaitwa yaumul qiyama kwa sababu watu watakuwa wamesimama wima, hawakai kitako wala hawalali. Na hapo hakuna huduma ya chakula wala kinywaji. Kuanzia siku unapokufa ukazikwa kaburini, maisha ya barzakhi hakuna huduma ya chakula wala kinywaji, hakuna riziki yoyote. Roho ndo inabaki kwa sababu haiteketei, mwili unaoza. Kwa hiyo maisha yote ya barzakhi, viumbe walioko hapo hawali chakula wala hawanywi kinywaji. Kama ni adhabu itahisi hiyo roho yako, na kama ni rehma au raha itahisi hiyo roho yako. Lakini baada ya kufika wakati wa watu kufufuliwa, zile roho zinarejeshwa kwenye miili yake. Ule mwili uliooza Allah anaurejesha, na ile roho inawekwa kwenye mwili wake ule ule. Halafu mtu anakuwa kama alivyokuwa zamani, ana kumbukumbu za mambo yake yote. Baada ya hapo ndo wanakaa kwenye hiyo mauqiful qiyama. Mauqiful qiyama ni kiasi cha miaka 50,000. Kana miqdaruhu 50,000 sana. Makadirio ya siku ya kusimama ni kama miaka 50,000 tunayohesabu hapa duniani. Muda wote huo watu watakuwa wamesimama, hawakai kitako wala hawalali, na hapatakuwa na huduma ya chakula wala kinywaji. Baada ya roho kurejeshwa kwenye viwiliwili vyao, wanasubiri hisabu. Masafa kutoka lilipojua mpaka walipo watu ni maili 1. Yani jua linashushwa kutoka kwenye utosi wa binadamu ni maili 1 tu jua lipo. Sasa hivi kwa makadirio ya watu wenye elimu ya anga za juu wanasema jua liko umbali wa maili 93 milioni, na likiwaka ardhi huikanyagi bila ya kiatu siku za kaskazi, mnafahamu hivyo. Liko umbali wa maili 93 milioni, huikanyagi ardhi au barabara bila ya kiatu, inaunguza nyayo zako. Siku hiyo kwa muda wote huo wa miaka takriban 50,000, jua liko umbali wa maili 1 kutoka walipo watu waliposimama. Uwanja hauna majani wala haujawekewa zulia wala hakuna nyasi bandia. Uwanja ni ardhi tupu safi safina, na jua linawaka. Kwa hiyo joto litakuwa jingi na watu watateketea, kiu zitakuwa kali, njaa nyingi, lakini hakuna huduma ya chakula mpaka pamalizike mambo ya hisabu. Kwa hiyo muda huu watu watakuwa wako katika dhiki. Ama waumini waliofanya zile amali njema watafufuka wana resistance kamili ya kustahimili hali hiyo. Kafaridhishiwa mtu funga, kafunga faradhi na suna kwa ajili ya Allah, Zoezi la funga linamtosha mtu kumkinga na maafa ya njaa na kiu ya siku hiyo. Hatojisikia sana tabu vibaya na nini. Mtu alikuwa anasimama usiku japo dakika 30, saa moja, anaswali kwa ajili ya Allah. Zoezi la qiyamu laili linamtosha mtu kumfanya amudu kisimamo hicho cha muda mrefu bila ya kuchoka. Lakini kwa mtu aliyekuwa kafiri au Muislamu ambaye hakuthamini ibada zake, yeye ndo atakayetilifu hapo. Kama njaa ataisikia njaa ya kweli, na kama kiu ataisikia kiu, na kama kuchoka kwa kusimama atajihisi machofu. Muumini ataondolewa vyote hivyo. Sasa kwa tabu watakayoipata watu hapo kwenye mauqiful qiyama, baada ya hisabu, watakaohukumiwa wamefaulu waende peponi. Kabla ya kwenda peponi ndo wanapita hapo kwenye Nahru Kauthar, wanapata kinywaji kwanza hapo. Umefahamiana eh? Kwa watu wa peponi. Wa motoni ndo wanaenda zao tu huko kunywa dharii za kumi, ghislini ndo chakula chao, na maji yao yatakuwa ndo hayo hayo, ghasaka, hamima, hamiman wa ghasaka, ndo wanaenda kunywa. Kwa hiyo hii ni Nahru Kauthar, ni hodhi lililotoka kwenye maji yake yanatoka kwenye huo mto wa Kauthar ambao kaandaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya umati wake. Aniyatuhu adadun nujumi, vyombo vitakavyokuwepo hapo vya kutumia kunywea, kama ni majagi au gilasi. Anasema katika hiyo hadithi, aniyatuhu, vyombo vyake vya kunywea, adadun nujumi, ni kama idadi ya nyota zilizoko angani. Yani kuna vyombo vya kutosha. Kwende kuingiza mdomo wako, maana wewe si mnyama wala huchoti kwa mkono. Kutakuwa kuna vyombo ambavyo unatumia kuchota, unakunywa, au utachotewa upewe, unakunywa. Ni vingi vya kutosha. Hawatosongomana watu hapo kwa kusubiri kikombe kimoja, vyombo vipo vya kutosha. Fayakhtaliju labdu, Mtume ndo anasimulia hiyo habari. Wakati wa zoezi la kunyweshwa watu wanaotoka mauqifu alqiyama, fayakhtaliju labdu, anaweza mja wa Allah mwingine akazuiwa. Yani watu wanakimbilia hapo wapate maji baada ya kisimamo cha muda mrefu, mwingine atakuja hapo asogelee kwenye hayo maji, fayakhtaliju au fayukhtalaju, atazuiwa. We unaenda wapi? Rudi, rudi, rudi. Atazuiwa mja wa Allah. Na mimi nipo mtume wenu, nikiona mtu kazuiwa, yani yukhtalaju labdu bimaana yuntazau wa yuktatau, anazuiwa asije kwenye hodhi, anatolewa kwenye foleni ya watu walioelekea huko. Faaqulu, nikiona hichi mimi nitasema kumtetea aliyezuiwa, innahu min ummati, huyu naye ni katika umati wangu, kwa sababu atawajua mtume watu wa umati wake kwa alama zao. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao ziko nyusoni mwao kwa athari ya kusali. Kwa hiyo wanokuja hapo keshatoka mauqiful qiyama, wa motoni wanaenda motoni moja kwa moja. Huyu anasogea mpaka anakaribia maeneo kama haya, kwamba ni mumin naye Muislamu, kaswali, kenda Maka. Sasa nikiona kazuiwa, faaqulu, mimi nitasema innahu min ummati, huyu ni katika umati wangu pia, mfuasi wangu huyu. Fayuqalu, nitaambiwa, nikimtetea mtu aliyezuiwa hapo, nitaambiwa innaka la tadri ma ahdatha ba'dak, huyu si katika wafuasi wako, kwa sababu wewe hujui alichozua baada ya kuondoka wewe. Wako watu waliishi na mtume kama Waislamu, wakashiriki vita kadhaa vya kupigania dini, lakini Matokeo yake kwa makosa yao wanakataliwa kuwa ni katika wafuasi wa Mtume, wanafiki. Na wengine walioishi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama wamekuja kuyafanya mambo mengi ndani ya dini ambayo Mtume hakuyafanya. Kwa hiyo wale wazushi wa mambo wakaharibu wasifu wa dini, wote wanakuwa wamekosea utaratibu, hawahesabiwi kuwa ni wafuasi wa Mtume. Mtume kaja kuwakuta watu wanagombana, wanahasimiana kwa tofauti za ukabila au ukoo, kawaunganisha watu wa kabila mbalimbali wakawa kama ndugu moja. Lakini kuna watu sasa ndani ya Uislamu wanatengeneza makundi, wakawahasimisha, wakawa hawaelewani, wote wanatamka la ilaha illallah. Sasa wako wanaoijenga jamii ya dini na wako wanaoibomoa jamii ya dini. Sasa huenda Mtume akaja akaonyeshwa huyu ni katika umati wako, akamtetea kwenye occasions kama hizo, akaambiwa huyu hastahiki kutetewa na weye, innahu laisa min ummatika, huyu si katika wafuasi wako. Innaka la tadri ma ahdatha ba'dak, wewe hujui nini alichokizusha katika dini baada ya kuondoka wewe, hafai kutetewa. Kwa hiyo anamwacha kama alivyo. Ana kiu, maji keshayaona, lakini ambiwa wewe marufuku, hupaswi kunywa maji haya. Qala Abu Hayyan, amesema Abu Hayyan, wa dhukira fil kauthari 26 qawlan, wamesema wenye kusema kuhusiana na hii Kauthar kauli 26. Kuna kauli 26. Wasahihu, lakini kauli iliyo sahihi kuhusiana na hii Kauthar, huwa ma fassarahu bihi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ni ile aliyoitafsiri mwenyewe Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Faqala, Mtume amesema, kawauliza watu, mnajua nini Kauthar? Hatujui. Kwa hiyo yeye ndo akawaambia, huwa nahrun fil janna, huu ni mto uko peponi. Hafatahu min dhahabin, kingo zake mbili ni za dhahabu. Wa majrahu ala durri wal yaqut, mapito yake ni kwenye durri na yaqut. Turbatuhu atyabu min almiski, mchanga wake unanukia kuliko miski. Wa mauhu ahla min alasal, maji yake matamu kuliko asali. Ni maji fresh kabisa, watu watakunywa. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhu, na kauli aliyoisema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ni kwamba alkautharu, neno kauthar, alkhairu lkathiru, ni kheri zilizo nyingi. Kwa hiyo kwa mujibu wa hii sura hakuahidiwa kauthar ya huo mto peke yake, maana yake imejumuisha kheri nyingi alizopewa mtume na Mola wake. Inna a'tainaka alkauthar, sisi tumekupa wewe mtume kheri nyingi. Fasalli lirabbika wanhar, basi kwa sababu umefadhilishwa, umetukuzwa, na wewe unatakiwa usali kwa ajili ya Mola wako tu, na ukichinja uchinje kwa ajili ya Mola wako, usichinje kwa malengo mengine, wala usisali kwa malengo mengine. Mtume hakuwa na malengo mengine zaidi ya kumridhisha Mola wake. Haya ni kwa ajili ya umati wake, wasome hivyo. Kama mtume kaagizwa hivyo, je, sie? Mtume mwenyewe anaambiwa swali kwa ajili ya Mola wako, chinja kwa ajili ya Mola wako. Je, sie tuchinje kwa ajili ya vibuki, kwa ajili ya mizimu yetu ya jadi, kwa ajili ya mashetani tuliyowaahidi? Ondoka kwenye huyu kiti, usimsumbue, nataka mbuzi, basi nitakuchinjia. Unamchinjia mbuzi shetani. Fanya haya mambo kiibada, uyafanye lillahi taala. Fasalli lirabbika, ukisali swali kwa ajili ya Mola wako. Alladhi afadha ma afadha alaika, ambaye kamimina alivyokumiminia, min alkhairi, miongoni mwa kheri mbalimbali. Khalisan liwajhihi alkarim. Kwa hiyo sala yako ukisali, usali Iwe safi dhamira yako na nia yako ni kutaka radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka. Wanharil ibla, na ukichinja chinja ngamia, allati hiya khiyaru amwali alarabi, ngamia ndiyo mali bora katika mali za Waarabu. Kwa hiyo chinja ngamia shukran lahu, kwa kuonyesha shukurani yako kwake Mola wako, ala ma aulaka rabbuka, kwa yale ambayo kakupa wewe ofa au feva Mola wako, min alkhairati walkaramati, katika kheri nyingi alizokupa na matukufu mengi aliyorundika kwako. Qala fi tashili, mfasiri aliyeandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Tashil amesema kwenye tafsiri yake kwenye aya hii, kana almushrikuna yusalluna mukaan wa tasdia, washirikina wale waliokuwa wanapishana na mtume pale Alkaaba, na wao wanafanya ibada zao kwa miungu yao. Washirikina walikuwa wanaswali pale Alkaaba, lakini swala yao waliokuwa wanaswali mukaan wa tasdia, wanatufu Alkaaba wakiwa hawana nguo na wanapiga mirunzi na vikorombwe, kelele tu, fujo tu, hakuna maneno mazuri wanaosema kuambia miungu yao, basi ni fujo tu, mirunzi, vikorombwe na kuzunguka wakiwa hawana nguo, ndio ibada zao. Wayanharuna lilasnami, na wakichinja wanyama sadaka zao wanachinja kwa ajili ya masanamu yao, watakuwa wanamchinjia Lata, Uzza, Manata, Hubal na miungu mingine ambayo ina majina tofauti tofauti. Wakichinja wanachinja kwa ajili ya masanamu, na wakifanya hizo ibada zao pale za ajabu ajabu, ni uchi, kutufu uchi na kupiga mirunzi na vikorombwe kama wanaita mbwa kwenye usasi, vigeregere akina mama, ndio ibada zao. Faqala Allahu linabiyihi sallallahu alayhi wasallam, Allah akamwagiza mtume wake sallallahu alayhi wasallam, salli lirabbika wahdahu, wewe ukisali dhamira yako moyoni yeye unamkusudia Mola wako peke yake, huyo unayemtangaza kwa watu aabudiwe peke yake, wewe ndo uonyeshe mfano wa kumwabudu peke yake. Ukisali sala yako, nia yako ielekeze kwa Allah peke yake, Mola wako. Na ukichinja wanyama hawa, iwe ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo na mwingine, wanhar liwajhihi la lighairihi, chinja mnyama unaichinja kwa kutaka radhi yake Allah, si kwa lengo jingine lolote. Sali kwa ajili yake, na ukichinja uchinje kwa ajili yake. Fayakunu dhalika amran bitauhidi wal ikhlasi. Kwa hiyo aya hii kwa mtume na kwa asiyekuwa mtume ni amri ya kumtaka ampwekeshe Allah, afanye mambo yake kwa tauhidi, yani ndio kumpwekesha Allah, wal ikhlasi, na afanye kwa ikhlasi, asiwe na nia mbili mbili, namfanyia Mungu na namfanyia fulani, nafanya kwa madhumuni ya kutekeleza ibada na madhumuni ya kutekeleza ahadi kwa shetani pia, ukawa una dual purpose. Swali kwa ajili ya Allah na chinja kwa ajili ya Allah peke yake. Ibada zako zote kwa ujumla ziwe ni kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Inna shani'aka, huyo anayekutusi, anayekubughudhi, anayekwambia maneno mabaya, huwa al-abtar, yeye ndo kakatikiwa, yeye ndo hana kheri ya kuendelea. Yani inna mubghiduka ya Muhammad, hakika ya huyu anayekubughudhi ewe Muhammad, huwa almunqati'u an kulli khairin, yeye ndo aliyekatikiwa na kila kheri. Anakwambia wewe umekatikiwa kwa sababu watoto wako wa kiume wamefariki wakiwa wachanga, kwa hiyo hutotajwa tena baada ya kufa wewe, kwa sababu huna mtoto atakayeendeleza ukoo wako. Si kweli aliyesema maneno hayo, yeye ndo kakatikiwa, akishakufa hatotajwa tena na mtu yoyote hapa, hajulikani kabisa. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri wanasema, lamma mata alqasim, alipokufa Qasim, na wengine wanasema lamma mata Abdullah, alipokufa Abdullah.
Mtume mtoto wake wa kwanza aliitwa Qasim, ndio maana na yeye anaitwa Abul Qasim, babake Qasim. Mtoto wake mwingine wa pili wa kiume ndo akaitwa Abdallah. Kwa hiyo hawa watoto wake wa kiume walikuwa hawaishi sana, wanafariki wakiwa wachanga. Watoto wa kike ndo walikuwa mpaka wakaolewa. Kwa hiyo alipofiwa Mtume na watoto wake hawa wa kiume, Ibnu Nabii sallallahu alaihi wasallam, huyo Qasim ni mtoto wa kiume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mufasiri anasema lamma mata al-Qasim ibnu Nabii sallallahu alaihi wasallam, alipokufa Qasim mtoto wa kiume wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, qala al-As ibn Wail, huyu kafiri wa As ibn Wail alisema, dauhu, achaneni naye, kama maudhi tushamfanyia kwa muda mrefu, sasa achaneni naye, mpotezeni tu, lugha ya mjini siku hizi mnasema. Kwa nini? Fa innahu rajulun abtaru, huyu ni mtu ambaye hana sifa, hana utajo wa kuendelea. Kuvuma kwake huku kunaishia siku akifa tu. Kama tutapata chance tukifanikiwa tukamuua, au akafa mwenyewe natural death, basi ndo mwisho wake. Akishakufa hatajwi na mtu, hana mtoto wa kuendeleza jina lake sini. Kwa hiyo vumilieni, kama alivyosema baadhi ya aya, natarabasu bihi raibal manun, tunamsubiria kidogo, huyo hana maisha marefu, anaweza akafa wakati wowote, anaweza kufanikiwa kumuua au atakufa kifo chake cha kawaida, lakini akishakufa huyu hatajwi tena hapa duniani. Kwa hiyo maneno walikuwa wanayasema watu na yanatangaa mjini, inakuwa ni city talk. Jambo likivumishwa, haswa likivumishwa na wakubwa kisiasa, basi lazima athari yake inakuwa ni kuenea mijini. Huyu abtar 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 abtar, huyu kesha hatakuwa na utajo wa kuendelea, hatozungumzwa na mtu huyu baada ya kufa kwake, kwa sababu hana mtoto wa kiume wa kuendeleza familia yake. Kwa hiyo huyu As ibn Wail ndo kasema dauhu fa innahu rajulun abtaru la aqiba lahu, mwacheni huyu ni mtu ambaye keshakatikiwa na nasabu, na uvumi wote huo alionao sasa, kuvuma kwake anakotajikana kutaishia siku atakapofariki tu. La aqiba lahu, baada ya kufa kwake hatoendelea kujulikana tena, hatajwi na mtu. Yani la nasla lahu, hakuna nasabu inayotokana na yeye itakayoendelea. Watoto wake wa kiume wameshaondoka. Fa idha halaka, akifa huyu, inqata dhikruhu, hatotajwa tena, kutajwa kwake kutakuwa kumemalizika. Maneno hayo yakawa yanasogezwa mbele, wanayaforward watu, yakasambaa kama moto wa porini. Fa anzala Allahu ta'ala hadhihi sura. Inauma, na Mtume hakufurahi kusikia maneno hayo. Kwa hiyo Allah akamteremshia sura hii kumliwaza, yasikuchukue hayo maneno anayoyasema wapinzani wako mpaka ukajisikia vibaya. Huyu anayetangaza haya maneno yeye ndo kakatikiwa, akishakufa hatajwi na mtu huyo. Wewe utaendelea kutajwa mpaka kiama kitasimama. Jina lako litatukuzwa, hadhi yako iko juu, na watu watakupenda hata wasiokuona. Mpaka leo jina lake lina thamani. Unaambiwa akitajwa tu jina lake umswalie, na kama humswalii wewe bakhili. Umefahamiana? Limeenziwa jina lake, heshima yake iko juu. Wanamheshimu watu wanaomkubali na wasiomkubali, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanathamini juhudi yake, kazi aliyoifanya. Wanasema huyu ni mtu alikuwa genius, wonderful kabisa kazi yake. Kwa hiyo waliomsema kwamba akifa kakatika, wao ndo wakifa wamekatika, sio huyu. Wa akhbara taala, na ametoa habari hapa Allah mtukufu, ametujulisha Allah subhanahu wa ta'ala Anna hadha alkafir, kafiri huyu aloanzisha huo msemo ukatangazwa, huwa alabtaru, yeye ndo kakatikiwa, akifa yeye ndo kapotea. Wa in kana lahu auladun, hata kama ana watoto wa kiume, watoto wa kiume yeye anao, lakini jina lake limepotea, hajulikani kabisa huyu nani, kwani kafanya nini, hakuna anayemjua. Lakini huyu alomwambia ni abtari, akifa kazi yake imeisha, thamani ya kazi yake ipo mpaka leo, jina lake liko juu, anasifiwa na anapendwa. Liannahu, kwa sababu huyo aliyemwambia mtume lugha hii, mabturun min rahmatillahi, kakatikiwa na rehema za Allah. Allah hakumrehemu kwa sababu kafiri, kakatikiwa na rehema za Allah, yani maqtuun anha, rehema za Allah zimekatishwa kwake, hana rehema. Waliannahu la yudhkaru illa dhikrun billugha au billana. Huyu aliyezusha msemo huu hata ikitokezea katajwa, basi anatajwa kwa laana, hatajwi kwa kheri au kusifiwa. Huyu ndo abtar, kwa sababu kwanza, pamoja na kuwa kaacha watoto wa kiume, jina lake limepotea, hajulikani na yoyote, na kama inatokezea kutajwa, anatajwa kwa laana. To kama hivi tunamsema huyu alikuwa ni mshenzi, kamwambia mtume hivi na hivi na hivi, hatajwi kwa kheri. Kwa hiyo huyu yeye ndo abtar na wenzake wanaofanana na yeye walioeneza uvumi mbaya kwa watu kuhusu mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam. Bikhilafi nabii sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana ni tofauti kabisa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna dhikrahu khalidun ila akhiri dahri, kwa sababu utajo wa mtume upo utaendelea kudumu mpaka mwisho wa ulimwengu, na mpaka kwenye ulimwengu ujao utajo wa mtume uko juu. Marfuun ala almaadhini walmanabiri, jina la mtume linarufaishwa, linatajwa kwenye vipaza sauti vya adhana na kwenye membari za hutuba watu wanapohutubia. Kila Ijumaa lazima atajwe, kwenye kila swala lazima atajwe, kwenye tashahudi anajulikana mpaka na wanaozaliwa sasa, jina lake liko juu, jina la mtume liko juu. Huyo bwana yeye hajulikani, hatajwi popote. Nadra inatokezea kutajwa kama hivi, na anatajwa kwa ubaya tu. Kwa hiyo hana rehema ya kuendelea. Utajo wa mtume sallallahu alaihi wasallam unatolewa kwenye adhan, kwenye hutuba, makrunun bidhikri llahi taala. Tena akitajwa mtume anatajwa pamoja na kutajwa Allah subhanahu wa taala. Ukisema tashahudi, basi ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akitajwa Allah anatajwa na mtume. Sasa huyu utamfananisha na yule aliyemtusi? Hawafanani. Jina la muumba likitajwa na jina lake mtume linatajwa. Walmu'minuna min zamanihi ila yaumi alqiyamati atba'uhu, waumini wote kuanzia wakati wa uhai wake mpaka kitafika kiyama, waumini wote ni wafuasi wake mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na sisi ambao hatujamuona, lakini tunasema ni mtume wetu. Tunayoyafanya lazima yawe yanatokana na utaratibu wa mafundisho yake. Sote ni raia wake. Kwa hiyo ana watu wengi, sio kwamba akishakufa kwa sababu hana mtoto hajulikanwi na mtu. Anajulikanwa sana, kaenziwa jina lake, hadhi yake bado yuko juu. Fahuwa kalwalidi lahum, mtume kwa Waislamu wote duniani yeye ni kama baba yao. Mtume huyu wa Allah, Waislamu wote wanaoendelea kuzaliwa sasa, mtume huyu yeye ni kama baba yao. Na Qur'ani imetuambia wale wake zake mtume, waumini wote ni mama zao, kwenye Suratul Ahzab. Kwa hiyo anajulikanwa, sikakosa watoto wa kuwazaa mwenyewe, Lakini waumini wote popote duniani mpaka kitakuja kiyama, waumini wote ni kama watoto wake, na wanatakiwa waumini wamrigadi yeye kama baba yao. Salawatullahi wasalamuhu alaihi, sala na salamu za Allah ziwe juu yake mpaka siku ya kiyama. Inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe kheri nyingi. Fasalli lirabbika wanhar, basi ukisali usali kwa ajili ya Mola wako, na ukichinja chinja kwa ajili ya Mola wako. Inna shani aka, huyo anayekubughudhi, huwa al-abtaru, yeye ndo kakatikiwa na kheri, hatoendelea kutajwa, hajulikanwi kabisa. Wa ila huna tamma biauni llahi tafsiru suratu Al-Kauthar. Mpaka hapo imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya Suratul Kauthar. Ni sura ndogo, ina aya tatu tu, fupi fupi, imemalizikia hivyo. Nadhani imefahamika. Inna a'tainaka al-kauthar, sisi tumekupa wewe kheri nyingi. Fasalli lirabbika wanhar, basi ukisali sali kwa ajili ya Mola wako, na ukichinja chinja kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka huwal abtar, huyo anayekubughudhi huyu kakatikiwa yeye, sio wewe, wewe hujakatikiwa bado. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Katika maelezo pale nimesifahamu vizuri katika lile hodhi ambalo watakunywa Waislamu, nilisikia au nilivyofahamu, baada ya kutoka kwenye kisimamo pale ndio watu watapita, watakunywa kwa wale ambao wanaenda peponi katika umati Muhammad.
Ndio.
Lakini baadaye katika maelezo nikasikia baadhi ya watu watazuiwa mpaka Mtume atauliza, atasema si umati wangu, yani wanataka kunywa lakini watanyimwa. Sasa hawa watakuwa wanaenda wapi wao?
Ndio.
Na haya maji wanakunywa wale ambao wanakuwa wameruhusiwa wanaenda peponi. Sijui umenifahamu kidogo?
Nimekufahamu sana, si kidogo, lakini ili uridhike, naomba univumilie mpaka kesho, maana sasa hivi nikifungua hiyo story muda unaenda na tuna mambo mengine tunafuatilia.
Sawa, jazakallah.
Kesho inshallah nitakuja kukufahamisha kwa ufupi. Mitihani itakuwa inaendelea, pamoja na kwamba duniani tushaondoka, lakini kuna mitihani ya mchujo kuanzia hapo mauqiful qiyama, kabla mtu hajafika kituo chake cha mwisho peponi. Kuna wengine hapa duniani ndo kama sisi, unatuona tuko mbele, madomo mapana, tunasema shehe kabisa, unamuona mtu, lakini mbele ya Allah kazi yake haikukubaliwa, sio shehe. Umefahamiana? Lakini kwa sababu ya alipokaa na aliyoyafanya, watu wote wanajua huyu shehe wetu. Umefahamiana? Analingania dini. Sasa kuna mchujo, ili Allah asije akaonekana kamdhulumu. Kuna mitihani mingi huko itafanyika mpaka ithibiti na idhihirike kwa watu wote, kumbe huyu kweli ni mtu khabithi mbaya, anastahiki. Ndio nikasema nikikunjua sasa huo ukurasa tutachelewa sana, niachie kesho inshallah, nitakuja kufanya hiyo kazi inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم. ربنا وأوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. ربنا جملنا بالعافية والسلامة وحقق لنا التقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.